Ni mahakamani tena katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Mahakama imetulia kimya kwelikweli, jaji ameshaingia mahakamani na sasa wakili Peter Kibatala anaingia kufanya cross examination kwa shahidi ambaye ni inspekta wa polisi. Wakili Peter Kibatala anazungumza, nafahamu wewe ni shahidi mzoefu. Shahidi anajibu ndiyo. Wakili Peter Kibatala anahoji, unafahamu kuwa wanaofuatilia kesi hii wanafuatilia wajibu wa utendaji kazi wa jeshi la polisi? Shahidi anajibu, mie natimiza majukumu yangu kama shahidi, swala la watu wanasema nini huko sio kazi yangu. Wakili Peter Kibatala anaendelea, unafahamu unatakiwa kuwa na adabu unapokuwa kwenye kizimba cha mahakama na mchakato huu. Shahidi anajibu, nafahamu. Wakili Peter Kibatala anasema, na unafahamu kuwa unapoambiwa uje mahakamani siku fulani lazima uje. Shahidi anakaa kimya kidogo. Wakili Peter Kibatala anahoji, uliambiwa kwamba mheshimiwa jaji ametoa amri uje mahakamani tarehe 14 Disemba 2021 na ukasema tarehe 15 Disemba kuwa uje na uthibitisho. Shahidi anasema niliambiwa lakini nilikuwa njiani. Wakili Peter Kibatala anaendelea, haya, iambie mahakama ulifanya hivyo ulipokuwa mahakamani kutoa uthibitisho kuwa ulikuwa unaumwa? Shahidi anajibu sikufanya hivyo. Wakili Peter Kibatala anaendelea, kuna siku yoyote ile ambayo ulinyoosha mkono kumwambia mheshimiwa jaji nafahamu kuwa amri yako? Shahidi anasema sikunyoosha mkono. Wakili Peter Kibatala anaendelea, kwa hiyo tuchukuliaje sasa kwamba umeizoea sana mahakama? Shahidi anasema si kweli kwamba nimeizoea mahakama. Wakili Peter Kibatala anaendelea, tulikuwa na likizo ya mahakama ya wiki 2. Je, ulishawahi kuandika barua kupitia mawakili wako kuwa una sababu fulani? Shahidi anasema sikufanya hivyo. Wakili Peter Kibatala anaendelea, umefanya kazi kwa miaka mingapi huko polisi? Shahidi anasema miaka 20. Wakili Peter Kibatala anahoji, tukupime kwa uzoefu wako. Shahidi anasema mie mwanadamu huwezi kunipima kwa kukosea jambo moja. Wakili Peter Kibatala anaendelea, wakati wa upelelezi ulikuwa ASP, sasa hivi umepanda cheo. Je, ulipanda cheo lini? Shahidi anajibu mwaka jana mwezi wa 6. Wakili Peter Kibatala anahoji, ni sahihi umepandishwa cheo baada ya kufanya hizi shughuli ambazo ziliwapelekea hawa kupelekwa mahakamani? Shahidi anasema ni kweli, matokeo yalikuwa yameshatoka. Wakili Peter Kibatala anasema Kingai alikuwa nani wakati huo wa 2020? Shahidi anasema alikuwa ASP. Kibatala anasema na sasa ni nani? Shahidi anasema ni ASP. Wakili Peter Kibatala anaendelea, kwenye mkoa ulikuwa ni nani? Shahidi anasema mpelelezi wa mkoa. Wakili Kibatala anasema na sasa hivi ni nani? Shahidi anasema ni kamanda wa polisi wa mkoa. Wakili Peter Kibatala anahoji, nilisikia mlikuwa mnafanya kazi na Mahita. Shahidi anasema ndio. Kibatala anahoji, Mahita alikuwa nani? Shahidi anasema alikuwa assistant inspector. Wakili Peter Kibatala anahoji, sasa hivi ana cheo gani? Shahidi anajibu ni inspector. Wakili Peter Kibatala anahoji, amepanda cheo au ameshuka cheo? Shahidi anasema amepanda cheo. Kibatala anasema na Goodluck na yeye alikuwa nani? Shahidi anasema alikuwa constable. Wakili Peter Kibatala anahoji, na yeye ni nani sasa hivi? Shahidi anajibu yuko kozi anasoma. Mambo ni moto kwelikweli. Kibatala anaendelea kumbana shahidi hapa. Wakili Peter Kibatala anaendelea, nilisikia unasema kuwa wakati Bwire anakamatwa ulikuwepo. Shahidi anasema ndiyo, nilikuwepo. Wakili Peter Kibatala anahoji, kuna mtu yeyote ana mawasiliano ya dereva? Shahidi anasema mimi sikuchukua mawasiliano. Wakili Peter Kibatala anahoji, namba zake, ruti yake, namba ya daladala. Shahidi anasema hakuna detail. Wakili Peter Kibatala anahoji, nilisikia kuna askari ulisema Aliwekwa kuinterrupt ile daladala. Je, una taarifa za huyo trafiki? Shahidi anasema sina. Wakili Peter Kibatala anasema je, kazi aliyoifanya ilikuwa ya msingi au haikuwa ya msingi? Shahidi anajibu ilikuwa ni shughuli muhimu. Wakili Peter Kibatala anasema kwa ushahidi wako wewe ulisema kwamba Bwire alipofanyiwa sechi alikutwa na simu mbili aina ya Tecno. Shahidi anasema ndiyo, nilizungumzia, ila nikasema kuhusu disposal yake watakuja kuzungumzia wengine. Wakili Peter Kibatala anahoji wakati mnazichukua palikuwa na shahidi huru mwingine? Shahidi anasema hapakuwa na shahidi huru yeyote. Wakili Peter Kibatala anahoji PGO inaelekeza nini kuhusu kuchukuliwa mali ya mshtakiwa? Shahidi anasema inasema kuwa lazima pawe na mashahidi huru. Wakili Peter Kibatala anaendelea, ila kwa jambo hili hamkuona umuhimu wa shahidi huru. Shahidi anakaa kimya kabisa, hazungumzi chochote. Wakili Peter Kibatala anasema ulimwambia jaji kwa nini hapakuwa na shahidi huru? Shahidi anasema sikusema, mimi sishughuliki na hizo simu. Wakili Peter Kibatala anahoji, nilisikia ulihusika kukamatwa na Mhina na Haridi, kwa ufahamu wako walikaa ndani wakiwa wamebebeshwa kesi ya ugaidi mpaka nyie mlipoamua kuwaachia huru? Shahidi anasema mwaka mmoja. Wakili Peter Kibatala anahoji, baada ya upelelezi kukamilika ndiyo mkagundua kuwa hawakuwa na kosa? Shahidi anasema taratibu zinataka wakae ndani mpaka upelelezi unapokamilika. Wakili Peter Kibatala anahoji, jeshi la polisi limepanga kuwafidia? Shahidi anasema mie siwezi kuliongelea hilo. Wakili Peter Kibatala anahoji, ushawahi kufuatilia juu ya afya zao hasa Muhina ambaye amepata stress disorder ambayo mlisababisha nyie ukiongozwa na wewe? Shahidi anasema walikuwa ni wahalifu. Wakili Peter Kibatala anahoji, kama wahalifu kwa nini mliwaachia? Shahidi anasema kwa sababu hapakuwa na ushahidi wa kutosha. Wakili Peter Kibatala anahoji, sasa watu ambao umekosa ushahidi unawaita wahalifu? Shahidi anakaa kimya, hazungumzi chochote. Wakili Peter Kibatala anaendelea, kwa nini mahakama isione kwamba wewe ni shahidi ambaye una maslahi kama unawaita watu ambao hawajakuwa convicted kuwa ni wahalifu, tena umewaachia mwenyewe? Shahidi anakaa kimya, hazungumzi lolote. Wakili Peter Kibatala anasema nilisikia unasema kuwa mpango wa kulipua vituo vya mafuta na kupanga magogo barabarani. Shahidi anasema ndiyo. Wakili Peter Kibatala anasema sasa ulisema lolote hapa mahakamani kwamba ulitoa taarifa kwa ubalozi wa Uingereza waweze kuwakinga watu wao? Shahidi anasema sikufanya hivyo. Wakili Peter Kibatala anasema ulitoa taarifa kwa ubalozi wa Marekani? Shahidi anasema sikutoa taarifa popote. Kibatala anaendelea, ubalozi wa Kenya? Shahidi anasema sikutoa taarifa. Wakili Peter Kibatala anasema masuala ya ugaidi ni global. Je, kuna taasisi yoyote mliwataarifu kusaidiana kukabiliana na ugaidi? Shahidi anakaa kimya. Wakili Peter Kibatala anasema hili soko la Kilombero, je, kuna sehemu yoyote umemwambia mheshimiwa jaji kuwa soko la Kilombero lipo Arusha tu? Shahidi anasema sikumwambia. Wakili Peter Kibatala anahoji, nimesikia mara kadhaa sheli sheli, hivi sheli ndio nini? Shahidi anasema sheli kwa mtaani ni vituo vya kuuza mafuta. Wakili Peter Kibatala anahoji, mie nafahamu Royal Dutch Shell ni kampuni ya kuuza mafuta kama Puma au BP. Shahidi anasema mie sijui, nasikia watu wanasema sheli, najua ni kituo cha mafuta. Wakili Peter Kibatala anahoji, zoezi la wakili wa serikali kuchukua hati ya mashtaka kuhusu kuandika Halifani, je, uliongozwa kuhusu kulinganisha majina hayo? Shahidi anasema sikuongozwa kulinganisha majina. Wakili Peter Kibatala anaendelea, wakati Ling'wenya anatoka Mtwara akasimama Chalinze na kumchukua mshtakiwa wa pili kwenda Morogoro kwenda kwa Ulio, je, walikuwa tayari wanania ovu au hawajui? Shahidi anasema mie siwezi kufahamu kama walikuwa wanania Ovu. Wakili Peter Kibatala anahoji, wakati wanatoka Morogoro kwenda Moshi walikuwa wanafahamu kuwa wanaenda kufanya matendo ya ugaidi Moshi? Shahidi anasema walikuwa wanafahamu. Wakili Peter Kibatala anasema nani aliye kati ya Mheshimiwa Mbowe au Urio? Shahidi anasema aliye wafadhili. Wakili Peter Kibatala anahoji, nani aliyewatongoza Ling'wenya na Adam pale Morogoro kwenda kufanya ugaidi, ni Urio au Mbowe? Shahidi anasema ni Urio. Wakili Peter Kibatala anasema Urio ana umri gani? Shahidi anasema ni mtu mzima. Wakili Peter Kibatala anahoji, akitoka mtu Mwanza akaniomba nimtafutie watu wa kumuua mtu Mwanza, je, mimi niliyetafuta watu kwa ajili ya kwenda kuua nitakuwa ninatenda kosa la jinai au sio? Shahidi anasema inategemea. Wakili Peter Kibatala anahoji, basi kama nilivyokueleza mwanzo, watu wanapima weledi wako na jeshi la polisi. Wakili Peter Kibatala anaendelea, Mheshimiwa Jaji, bado nina maswali mengi, naomba tuailishe hadi kesho. Jaji anaandika kidogo. Wakili wa serikali Robert Kidando anasema Mheshimiwa Jaji, hatuna pingamizi na ombi lililowasilishwa na wakili msomi Kibatala kwa sababu ule muda tuliokubaliana umeshafika. Jaji anazungumza kufuatia maombi yaliyoletwa na utetezi na kukubaliana na upande wa mashtaka, na ailisha shauri hili hadi kesho saa 3 asubuhi. Washtakiwa wataendelea kuwa rumande chini ya magereza mpaka kesho asubuhi. Shahidi namba 8 ataendelea kuwa kizimbani hapo kesho. Mambo ndivyo ambavyo yamekwenda, lakini leo siku ya tarehe 11 tunaendelea na kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe hapa hapa. Hakikisha umebonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata update zote zinazo trend na kumeki headline.